Up to now we have arrested about 391 people.
Msako mkali dhidi ya wahusika wa ugaidi na wandani wao waendelea huku jamii ya Kisomali wakilalama kuwa wananyanyaswa. Mbali na lishe bora na dawa za HIV, mazoezi ya mwili ni muhimu katika kukabiliana na virusi vya ukimwi. Kutana na kina nyanya wanaojimudu kukimu maisha yao licha ya umri wao. Leo tunamwangazia Robert Kamanzi, sura iliyo nyuma ya utunzi na ukuzaji vipaji vya wasanii mbalimbali humu nchini na kimataifa.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Naam, basi swadakta mpenzi mtazamaji, asante sana kujiunga nami na vile vile basi RK kama nilivyokuahidi yuko hapa studioni ameshawasili. Tutazungumza naye kwa muda usio mrefu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Kwa hivyo usiende mbali. Lakini kwanza katika taarifa yetu kuu leo ni kwamba safari ya kupeleka mahari ya jamii moja kutoka Kangundo, kaunti ya Machakos ilikatizwa ghafla baada ya matatu ndogo waliokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali ya barabarani na kutumbukia mtoni saa 12 leo asubuhi. Watu 13 wa jamii hiyo walipoteza maisha yao. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Masanduku na chupa za soda zikisalia kutapakaa katika eneo la ajali kuashiria walikokuwa wakielekea kijijini Kithungo katika kaunti ya Makueni kwa minajili ya kupeleka mahari, lakini yote haya kuishia kuwa mauti baada ya breki za matatu waliokuwa wakisafiria kufeli na kupelekea matatu hii kutumbukia ndani ya mto Isipuni na kusababisha watu 13 wakiwemo watoto 4 kupoteza maisha yao.
Tukateremka kwa mto ndani, tukaona kuna watu wengi sana, tukaanza kuokoa. Wenye tulitoa ndani immediately walikuwa wanawake 6 na mtoto mmoja.
Na hapa ndipo walipoishia majeruhi 7, wengi wakiwa na majeraha kichwani. Mmoja wa manusura ni mtoto wa miezi 4 akiwa hoi kitandani.
Tuliamka saa 8 usiku. Sasa ile tulipita Masii, mimi nikashikwa na usingizi. Sasa kutoka hapo nilijipata hapa.
It overturned, crushing all the passengers who were in board in the vehicle. A total of 20.
Drivers who are currently on the road to be a little bit more vigilant, because Kenyans, we are really tired of this reckless loss of human life through road accidents.
Taarifa zaidi zinaarifu kuwa gari hili lilikuwa limesheheni abiria 20 badala ya 14 pamoja na masanduku ya soda, na huenda hii pia ilichangia hitilafu.
Naam, mara nyingi watu walio na virusi vinavyosababisha ukimwi hujifungia na kushindwa kuzungumzia hali yao kutokana na unyanyapaa uliopo hadi sasa katika jamii. Hata hivyo, katika mtaa wa Kibera hapa jijini Nairobi, hali ni tofauti. Kuna kikundi cha wenyeji waliofungua mioyo yao kwa kijana mwelekezo wa mazoezi ya viungo maarufu gym ili wasaidiwe kuimarisha afya yao. Lofty tena basi na taarifa hiyo.
Shughuli ya mazoezi ya viungo wanaoifanya kila asubuhi wakiongozwa na mkufunzi wao Yakub Jaffa. Ni kikundi cha baadhi ya wakazi wa eneo la Darajani katika kitongoji duni cha Kibera walioigundua siri ya kujikubali na kuishi vyema na virusi vya ukimwi.
Mazoezi ni wewe mwenyewe, si ndio?
Kitu hapa kwanza tunapendana. Hata ile hali alinitoa nikiwa alinipenda.
Huenda ukajiuliza ni vipi walivyokutana na barobaro huyu na hata kumfungulia mioyo yao.
Ni kijana mzuri, ni kijana mwenye hana ubaguzi.
Na ni kwa nini akabuni mradi huu?
Hawa mama nilianza nao kama miaka 2 za nyuma. Ya, kuna wengine miaka 3 za nyuma, manake sana nilikuwa nikipita pita mtaani naona wengine yani watu kama wamewatenga, ushaona eh?
Caroline Wairimu Njoroge ni mmoja wa waathiriwa hawa. Baada ya mazoezi ya muda wa saa 2, Caroline alikubali niandamane naye hadi kwake. Hapa.
Yeye huishi na wanawe wawili walioko shuleni kwa sasa.
Naweza sema nilizaa nikiwa hali ya virusi ni hawa wawili, kijana ambaye ako 16 years na huyu kijana pia mdogo ako 10 years, lakini wote wako sawa na hakuna mwenye sijanyonyesha.
Mbali na dawa, ananielezea umuhimu wa mazoezi ya viungo vya mwili.
Sasa nikasema kama nakula vizuri ndio Mungu nimemweka mbele, bado kuna jambo lingine ambalo limebaki na hayo ni mazoezi. Nikaamua sasa wacha nijaribu haya mazoezi. Kwangu mimi sasa nikifika huko naingia huko na katu venye wamekaa. Kama wamekaa vijana, mimi ni kijana. Wakicheka ninacheka.
Kwa Wairimu, maisha magumu ya kwao Murang'a ndiyo yaliyomleta hapa Kibera kutafuta maisha.
Maisha yenyewe ilikuwa ngumu. Juu ni afadhali sasa ukuwe unamistreatiwa na mtu wa nje kuliko mzazi wako.
Na ndipo hapo alipokutana na kuambukizwa virusi baada ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja aliyemwoa ambaye kwa sasa ni marehemu. Mbali na mazoezi kuwatia nguvu walio na virusi, pia huondoa fadhaiko ukipenda stress, huimarisha afya ya moyo, kumpa mtu usingizi wa kutosha, hamu ya chakula, miongoni mwa faida nyinginezo. Matabibu wanasisitiza kuwa ni vyema mtu kuanza mazoezi ya kiasi anachokiweza ili iwe rahisi kwake kuwa mazoea. Bila shaka ni hatua ya kusifika aliyochukua Caroline na wenzake kuungana na kupigana na unyanyapaa dhidi ya wanaougua virusi vya ukimwi, huku Darajani Powerhouse ikijitolea kuwapa nguvu kupitia mazoezi. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Na tukielekea Meru, mtazamaji, kwa wengi ajira ni kikwazo kikubwa. Vijana wengi mitaani hulalama kuwa hawapati kazi ya kufanya, lakini mjini Maua kuna soko la wakongwe ambao wana miaka ya 100 na zaidi wanaowapa wengi mvuto wa maisha. Mwanahabari Hussein Mohamed alitembelea soko hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu wajuza ambao wako mbioni kujikimu kimaisha bila kuwa mzigo katika jamii.
Mji wa Maua, katika mojawapo la masoko mjini humo, utawapata akina mama hawa wakongwe. Si wakongwe omba omba au waimbaji. Nyimbo wanazoziimba ni za kuwapa moyo wa imani na kukuza tumaini la maisha ili angaa wajipatie riziki. Nyuso zao zilizojaa makunyanzi ni ishara kwamba wamekula chumvi si haba. Ni kundi la kina mama linaloonewa fahari sana katika mji huu. Ni wakongwe ambao wameishi karne zaidi ya 10.
Wako na miaka 100 na kama na 20. Iko kasusu kamoja pale sasa kako hata na 120 years.
Kujibidiisha kwao ndio kumewafanya wengi wapigwe bumbwazi. Licha ya mabega yao kuanguka na kunyong'onyea, ngozi kuparara na kuonekana wadhaifu, wakongwe hawa wana bidii za mchwa.
Susu tunakaa nao wanaanzia hii kazi ya kutoka saa 5 alafu wanarudi kaa kitu saa 11 hivi, na wanajitahidi sana na hii kazi yao wanafanya, hata wametengeneza hata kikundi yao wanafanya hii ya merry go round, wanatupata tu pesa yao.
Mkongwe huyu aliye na umri wa miaka 120 anaonyesha umahiri wake katika kutengeneza kamba za kufungia mifugo, mathalan ng'ombe, kazi wanayotekeleza kwa ustadi wa hali ya juu licha ya kuwa na umri tawili. Kazi ambayo faida yake si kubwa, lakini bado hawajatamauka.
Wantuko mwatu na wata 10 sengine wata kununuirwa inakaa.
Udongo huu ambao una manufaa ya kiasili kwa wenyeji hapa umekuwa njia mojawapo ya kujikimu. Kwa miaka 3 wamekuwa hapa wakitekeleza kazi hii, wakitambua kuwa heri kufilia mpini kuliko kufa njaa. Ifikapo saa 11 mmoja baada ya mwingine wanafunganya virago kisha kuelekea makwao, ikiwa ni mji ambao vijana wengi hujitafunia tu miraa na kukaa barazani, huku wengine wakisema hawana kazi. Kwa ujumla, vijana wote hawana budi kuwatazama wakongwe hawa kupata mvuto wa kimaisha. Ama kwa hakika mfamaji haachi kutapatapa. Wazee hawa wakongwe wamedhihirisha dhahiri shairi msemo huo kwa kuuzika ugoigoi na uzembe katika kaburi la sahau na kulivaa joho la bidii. Hii ni changamoto kuu kwa vijana wa kizazi cha sasa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Maua.
Naam, shukran sana Hussein kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni taarifa ya kutia moyo wale ambao wanangojea kuwapata nafasi za ajira kutoka serikalini. Changamoto kwenu, kama mikono uko nayo, kwa nini usiitumie kupa nafasi ya kujikimu kimaisha? Sasa.
Tuingilie masuala ya elimu ambapo kuna wengi wanaotaka sana kubobea kwenye taaluma mbalimbali, lakini kikwazo mara nyingi huwa ni kupungukiwa na alama zinazohitajika. Franco Otieno anaangazia bidii ya wanafunzi wanaochagua taaluma ya uhasibu na jinsi wanaanzia kiwango cha chini bila kukata tamaa hadi kufika upeo wa juu. Haya yote ni kwenye jitihada za kukumbana na maisha baada ya kidato cha nne.
Gabriel Musembi sasa ni mhasibu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Kazi hiyo aliitamani tangu utoto wake, lakini anasema kwamba nusura aikose baada ya matokeo ya mitihani ya kidato cha nne ya mwaka 2007. Taaluma ya uhasibu inahitaji viwango fulani vya matokeo, hususan kwenye somo la hisabati, lakini alitafuta ushauri kutoka kwa wakufunzi wa uhasibu.
Sababu hesabu ilikuwa chini na kiwango ya C+ sikuweza kumanage kuanzia CPA. Nikaenda kuanza chini kwa KTC hiyo Julai mwezi 2008. Nikasoma hapo KTC 1, KTC 2, nikamaliza hiyo mwaka ya 2009, nikamaliza, then nikaenda kuingia CPA.
Passed ATC 1, he passed ATC 2, he joined CPA Part 1, he passed. Then during those days, they were being exempted in Section 2. Then he combined Section 3 and 4, which is allowed by KASNEB.
If you know what you want to do after Form 4, you can be looking at the grades that you are looking for, and maths will be one of the requirements. And definitely you'll have to pass in maths. So if you're making it an enemy, it's high time you make it a friend.
Currently, he's pursuing, he's just about to finish his degree program.
Nilienda university wakaniambia sababu nimefanya CPA nitasoma degree instead of kusoma miaka 4 nitasoma degree within 1.5. Na saizi by August namaliza my degree in Bachelor of Commerce Accounting.
Matokeo yasiyoridhisha kwenye mtihani wa taifa huwavunja moyo baadhi. Ushauri unatolewa hata hivyo kwamba penye nia pana njia. Ndoto ya kujiunga na taaluma fulani hutimia ikiwa mhusika atanyenyekea na kukubali hali ilivyo na kuanza safari hiyo katika kiwango fulani.
Kama waona kuwa haukufikisha zile grade ambazo nahitajika kuingia CPA kama C+ vile inahitajika na KASNEB, kuna nafasi pia kuanzia katika level ya chini ya ATC ambayo hata ukiwa na D ama D+ unaweza ukapewa nafasi.
Even if you get the D, yeah, that is not the end of the world. In fact, what you do after you finish Form 4 is really what determines what you are going to be.
If you start with the ATC, probably you got a grade of D or D plus. You can start with the certificate level, which will take you 1 year. You achieve that certificate, and the certificate course will give you a good foundation.
For CPA, you're supposed to have a mean grade of C plus and C plus in English and maths. So to me, I didn't score a C plus in maths, and I didn't score a mean grade of C plus. So I had to start with ATC because I wanted to do the accounting.
Tunachojifunza kutoka kwa wanafunzi hawa ni kwamba kila mtu anayo riziki yake kwa kuchagua taaluma aipendayo, bora anayo ari ya kufuata nyenzo zote zitakazomuonyesha njia ya kufikia kwenye upeo wa juu katika taaluma hiyo. Franco Otieno, KTN Leo Jumamosi.
Na mtazamaji, nikirejelea taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba maafisa wa usalama wameendeleza msako katika pembe zote za mtaa wa Eastleigh, eneo ambalo linaaminika kuwaficha magaidi sugu. Msako huo haukusaza watu, magari na majumba ya watu. Polisi wanasema kwamba operesheni hiyo inayopingwa na baadhi ya viongozi na raia fulani sasa haitarudi nyuma hadi magaidi wajisalimishe au wakumbane na nguvu za serikali. Franco Otieno basi alikuwa eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waite vyombo vya dola ukipenda. Wenyeji wa Eastleigh hapa Nairobi wanalazimika sasa kuishi maisha aina hii. Maafisa wa usalama kila mahali. Msako huo uliingia siku ya tano hivi leo, ambapo wenyeji wameendelea kuwa na wageni walio na silaha za kuwasaka maadui. Maadui wanaowanyima Wakenya amani kwa kuendeleza ugaidi humu nchini. Naibu kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Moses Ombati ameendelea kuhakikishia wana Nairobi kwamba kazi wameianza na kamwe hawatalegeza kamba.
Operation that we intend to continue until we are satisfied that actually our objectives are met.
Baadhi ya wenyeji hata hivyo wanapinga operesheni hii huku wengine wakiiunga serikali mkono.
Fanya msako huku kwa hizi manyumba, najua kama wametusaidia kwa njia nyingine, kwa sababu hao watu wataogopa kidogo.
Wale wahalifu ambayo wanaharibu nchi hii wanawacha mbali, wanakuja kutafuta raia ambayo hawana hatia.
House is being searched without any warrant of search.
Search warrant. Yeah, you can go for search warrant. What if you don't get it? We are talking of explosives. How long do you think these ones are going to be kept in that house waiting for a warrant or a search warrant to be given out so that you can come and recover?
Licha ya malalamishi ya wenyeji, magari yalipekuliwa na watu kuhitajika kujitambulisha. Juhudi hizo zikiwalenga wageni walioingia na kujipa makao hapa Eastleigh bila idhini. Kufikia sasa watu wapatao 400 wamekamatwa. Rais Uhuru Kenyatta jioni hii akiwa na rais wa serikali ya mpito ya Somalia Hassan Sheikh Mohamud, wote kwa pamoja wameapa kwamba vita dhidi ya ugaidi vinaendelea.
Somalia has got a permanent government that's committed and make it its top, top priority for the security and for the elimination of terrorism and terrorist activities in this part of the world.
Is a fight that we shall not relent until we win.
Rais Kenyatta na mgeni wake walikuwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta kwenye uzinduzi wa ndege jingine ya shirika la Kenya Airways. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, mtazamaji, basi karibu katika sehemu yetu ya burudani la wikendi. Hii leo nimepata fursa ya kuzungumza naye msanii, producer, nasema vile vile ni director, mwanamuziki. Amevuma sana, amesaidia wasanii wengi kushinda tuzo mbalimbali za kimataifa kutoka Kora, za MTV, za hapa nchini Kenya, za mataifa jirani kama Tanzania, Rwanda. Amefanya kazi na wanamuziki tunawajua kama kina Kidum, kina Habida, miongoni mwa wengi, kutoka nyimbo za Injili hadi nyimbo za kisasa za mapenzi. Ninazungumzia si mwingine ni Robert Kamanzi, RK. Karibu katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Na moja kwa moja kwanza jitambulisho, Wakenya wengi wanajiuliza RK ni Mkenya ama ni raia wa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Burundi, wa nchi ya Burundi, na mji wetu ni Bujumbura, ndio maana watu wananiita Mwanabuja wengine kumaanisha mtoto wa Bujumbura.
Naam. Aha. Umeketi Kenya kwa miaka mingapi?
Nimekuwa hapa kwa miaka 20 sasa.
Naam.
Yeah.
Sasa ushakuwa citizen wa Kenya ama bado unasubiri subiri?
Bado sijakuwa, lakini sijawahi hisi kwamba mimi si mwenyeji.
Naam. Aha.
Sijawahi hisi hivyo, kwa hivyo nahisi kama mwenyeji tayari.
Bila shaka katika mchango wa muziki humu nchini haswa ama Afrika Mashariki, kazi yako ni kubwa. Umeunda we umewajenga wasanii wengi kama producer, kama director. Kwa mfano kuna Alicious, kile kibao chake kimevuma sana, Mpita Njia.
Mpita njia.
Kuna kile cha Kidumu, inaitwa Nitafanya Mapenzi.
Mapenzi nitafanya
Tukirudi humu nchini umefanya kazi na kina Jemima, Esther Wahome, na wote wameweza kushinda tuzo mbalimbali kutokana na kazi ya mikono yako.
kina Jemima Matio, Esther Wahome.
Je, unasikiaje? How do you feel?
Nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kunitumia na kunisaidia na kubariki kazi ya mikono yangu. So nashukuru Mungu, siwezi nikasema ni uwezo wangu peke yake.
Naam.
Nasema Mungu mwenyewe ameweza kubariki kazi nimefanya na ikafika mahali nilipofika.
Naam.
So nashukuru.
Je, katika masuala ya kuproduce muziki, maana umefanya hiyo sana tuseme, kushinda vile unavyoimba, ingawa unaambia wewe ni msanii lakini uliimba kitambo sana. Mpaka sasa nikipata microphone unaweza ukashindwa.
Naweza nikajaribu, lakini siku ingine.
No, katika kazi ya kuproduce muziki ni changamoto zipi ambazo umeweza kukabiliana nazo hasa kwa wasanii chipukizi?
Mara nyingi ni kwamba unakuta msanii saa zingine haelewi kile anachotaka.
Naam.
Kusema tupatane kama producer na msanii kwa yale maono akonayo inakuwa vigumu sana.
Naam.
Saa zingine unamfanyia kazi anasema sio hivyo nilikuwa nataka kwenda, na unajua kweli ile njia ambayo anataka kwenda haitafika kule anataka kufika.
Naam. Naam. Naam.
So inakuwa changamoto sana, na changamoto nyingine inakuwa ni kuelewa Masuala ya biashara ya muziki, swala za copyright saa zingine zinaleta shida sana, kwa sababu watu hawaelewi.
Naam. Naam.
Wengi wetu sisi wote tunafanya muziki, hatujaenda shule kujifunza mambo haya.
Mhm. Kujifunza. Naam.
So unajua tu niko na kipaji, naweza nikaimba, naweza nikaandika wimbo, inaishia hapo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Haujui kwamba kuna mambo mengine yanafuata.
Wengi wanawania umaarufu zaidi kuliko mapato ya muziki.
Ule ambao msanii ambao anaanza kazi, anaanza hii sanaa ya muziki, mara nyingi anataka kusikia tu wimbo wake kwa redio.
Naam. Mhm.
Ikishacheza kwa redio anajikuta bado yeye ndio huyo ameshikilia chuma
Chuma, yes. Ndio twashangaa nyimbo zinavuma, lakini msanii ukimwona hali yake iko.
bado. So lakini sasa mambo ni mazuri kuliko vile kule tulianzia.
Naam. Naam.
Mambo ni mazuri saizi kwa sababu tuna vikundi ambazo zinafanya kazi ya kuchukua hiyo mapato ya msanii na kumwelekeza, kama kikundi ambacho mimi ni mwenyekiti cha Performers Rights Society of Kenya, inaitwa PRISK, ambayo inachukua royalties kutoka kwa wale wanatumia muziki na kupatia msanii.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna vikundi zingine kama Camp na hizo MCSK vile mmesikia.
Naam.
So mambo yamebadilika saa hizi, mambo ni si kama vile ilikuwa kitambo.
Naam, katika masuala ya kukuza vipaji, umefanya kazi na wasanii wakubwa wamevuma.
Yeah.
Je, siri ni nini ya kufaidika, ya kuimarika kama producer kwanza, kabla hatuja kwenda kwa wasanii ambao wameweza kuuza muziki wao na kuvuma kimataifa? Siri ya producer kuhakikisha kwamba muziki huu unauza na unawafaidi kila mtu ni ipi?
Naweza nikasema kwanza ni kumjua Mungu, kwa sababu lazima unahitaji baraka zake kwa hiyo kazi unafanya.
Naam.
Cha pili naweza sema ni vizuri sana kuelewa hiyo kipaji chako, na kama wewe ni producer, mambo ya kutunga uendelee kujielimisha, usikatizie ama usifikiri nimefika sasa.
Naam. Mhm. Mhm.
Kila siku unaendelea kujielimisha. Siku hizi ni rahisi sana, kuna mambo mengi, hata kuna YouTube.
Naam.
Wakati tulipoanza hakukuwa mambo kama haya.
Una YouTube.
Nakumbuka nilikuwa nalala kwa piano 24 hours, masaa 24 niko kwa piano, sitaki kutoka, nataka nijue hii kitu wanacheza aje, inakuwaje.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Na pia kitu kingine nimeona kimesaidia sana ni kujielewa sana.
Mhm.
We ni Mwafrika.
Naam.
Unajua saa zingine tunapenda kuiga vitu mambo ya kigeni sana, unaona
Kuiga mambo ya kigeni sana. Lakini muziki wako mara nyingi ni very original ukisikiliza. Tunasikia safari ya kwanza lakini inatuvutia.
Nashukuru Mungu kwa sababu babangu alikuwa anasikiza muziki ya Kiafrika sana.
Naam. Ah, so umekuwa katika safu ya muziki wa Kiafrika.
So nilisikiza sana na nikajielewa na nikakuja kuupenda sana na nikakuja kukuta kwamba wengi wanapenda muziki huo.
Naam. Mhm. Naam.
So ile kitu tu tunafaa fanya kama producer ama wanamuziki wa kisasa ni kuendeleza huu muziki mbele, si kuiga wengine na kuchukua.
Mhm. Naam. Naam.
Tuendeleze huyu wetu, tuendeleze ufike mbali.
Haya, muda umeshanipa kisogo, naomba tumalize kwa haraka sana. Ni msanii yupi ungependa kufanya naye kazi tena hapa nchini na yupi ambayo hutaki kumuona tena, like usijisogelee, imeshatosha? Naam.
Siwezi nikataja jina msanii mgani sitaki kumuona kwa sababu mi upenda watu na najua pengine mtu anaweza kuwa kwa hali hii leo, kesho ako kwa hali nyingine, so pengine ndio kujua.
Naam. Naam. Mhm. Na sote tunafanya makosa na kukosa ndio kujua. Naam.
So kwa hivyo, lakini msanii ambao naweza nikapenda wengi, kuna wasanii wengi wazuri sana hapa Kenya, haswa wale nimefanya nao kazi wanataka kurudi kila saa kwa sababu tumekuwa na uhusiano mwema.
Mhm. Mhm. Kila saa.
So kwa hivyo mambo ni rahisi sana.
Naam. Naam. RK, asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Tutazidi kuzungumza na mjadala huu, tutakuita tena na sio kuna project kubwa unafanya.
Sasa okay,
Tusubiri.
usitoe siri.
Haya. Na mtazamaji, basi ilikuwa ni msanii maarufu umemsikia mwenyewe RK kutoka nchini Burundi, lakini makazi yake ni hapa nchini. Amekuza vipaji vingi, ametoa muziki ambao unatuvutia sana. Basi ukisikia sauti nzuri nzuri za kina Kidum kina nani, basi jua kuna mkono wa RK hapo ndani akijaribu kuwajenga jenga hapa na pale. Asante sana RK. Mtazamaji, basi navuta pumzi kidogo, narudi na taarifa za spoti. Usiende mbali. Naam, katika spoti, bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop na bingwa wa viwanja vya ndani wa mbio za mita 3000 wana imani Kuwa watarejea nyumbani na dhahabu iwapo watachaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye makala ya kwanza ya mbio za kupokezana kijiti nchini Bahamas. Lino Ashira na taarifa zaidi.
Kinyume na mashindano ya hapo awali, makala ya mwisho ya chama cha riadha nchini ya mbio za kupokezana kijiti yaliwavutia wanariadha wengi wa kutajika. Hii huenda ikawa ni kwa sababu mbio za majaribio ya kuchagua timu ya kuelekea nchini Bahamas kushiriki makala ya kwanza ya kupokezana kijiti yanabisha hodi. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop pamoja na bingwa wa viwanja vya ndani Caleb Mwangangi ni kati ya wanariadha walioshiriki. Wawili hao walishiriki mbio za mita 1500 za kupokezana kijiti kwa wanariadha wanne. Kiprop aliandikisha muda bora zaidi na kuisaidia timu yake kumaliza ya kwanza.
I'm looking forward to being selected among the strongest team that is going to represent Kenya. And I have no doubt that we are going to excel in Bahamas.
Timu ambayo iliongozwa na Caleb Mwangangi ilimaliza ya pili ikitumia muda wa dakika 14 sekunde 54.50. Mwangangi anaunga Kiprop mkono kuhusu umaarufu wa wanariadha wa Kenya.
We can still break our national our world record, which is there, because all the guys who are doing now 15, we have four guys who have run sub 3:30.
Mbio za mita 1500 kupokezana kijiti kati ya wanariadha wanne upande wa wanawake pia zimewavutia wanariadha gwiji akiwemo mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya dunia ya viwanja vya ndani Hellen Obiri, Eunice Sum na Nancy Jelagat.
Tukiangalia Kenya hiyo 15 iko na strong ladies, so I hope tukiingia hiyo team hautakosa gold.
Kukamilika kwa makala ya juma hili ya chama cha riadha nchini ya mbio za kupokezana kijiti katika uga huu wa Kasarani kutafuatiwa na mbio za majaribio ya kitaifa ambapo Kenya itachagua timu itakayowakilisha taifa hili kwenye mashindano ya makala ya kwanza ya mbio za kupokezana kijiti nchini Bahamas. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo la ziada sina. Usikose kujiunga nami tena kesho kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi siku ya Jumapili, tukiangazia masuala ya spoti katika Utesi Ugani. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema.